Tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo, kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa ya habari zetu za siku ya leo. Leo ni Alhamisi, tarehe ni 7 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Hapo ni baada ya mapigano makali ambayo yanaendelea kuripotiwa sehemu nyingi tofauti kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, katika eneo la Masisi na eneo la Rutshuru na sehemu zingine tofauti, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Lakini pia tutakuja kuelekea kwenye meza ya mazungumzo hapo ni mjini Doha, pale ambapo sasa hivi tunazungumza pande zote mbili amekwisha kuwasili kwa mara ya sita kwenye meza ya mazungumzo baada ya kundi hilo wapiganaji wa M23 kutangaza kuwa hawatawahi rudia mjini Doha kwa mara ya sita iwapo serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haita release ama haitaachilia wafungwa wao wote ambao wanadai kuwa ni zaidi ya 700 ambao wanapatikana kwa sasa gereza nyingi tofauti mjini Kinshasa na sehemu zingine tofauti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa siri kubwa sana wajumbe wa M23 wamekwisha kuwasili mjini Doha, jambo ambalo sasa limeleta wasiwasi mwingi sana na mambo mengi, watu wengi wakisema kuwa sasa mambo imeanza kuchemka na kuwa mbaya zaidi. Sio tena kwa uamuzi wa M23 ama serikali ya Kongo, inaanza kuwa sasa kwa uamuzi wa nchi ya Marekani ambayo kwa sasa imesimama kati ya pande zote mbili. Lakini kabla tuelekee huko, nataka moja kwa moja tuelekee kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, pale ambapo hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana tena zaidi, kwanza masaa za asubuhi na mapema hadi jioni masaa za saa 12, bado kulikuwa mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa ni vingi sana sehemu nyingi tofauti kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Baada ya mapigano makali sana ambayo ameripotiwa hapo juzi sehemu ambayo imejulikana kama Rumba Rugezi na sehemu ambayo imejulikana kama Nyagishasha, kati ya kundi hilo wapiganaji wa M23 Bar Twirwaneho wakipigana na makundi tofauti ya wazalendo. Ilikuwa ni hapo juzi Jumanne, ilikuwa ni hapo juzi Jumanne tarehe 5, ilikuwa ni tarehe 5 mwezi huu wa Agosti mwaka 2025. Mapigano mengine makali yaliweza kuibuka tena Axe Mikenge, Bilalo Mbili na Axe Mibunda, pale ambapo kumeripotiwa mapigano makali sana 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 kati ya pande zote mbili. Mapigano mengine makali sana yameripotiwa tena sehemu nyingi tofauti, ikiwemo Axe Mikenge pale ambapo wazalendo waliweza kuinuka kwa wingi sana sana na kushambulia ngome za M23 na Twirwaneho ambazo zinapatikana Mikenge, Bilalo Mbili, pale ambapo inasemekana kuwa moja kwa moja operesheni iliweza kuibuka kuanza masaa za asubuhi na mapema kati ya pande zote mbili baada ya shambulizi hilo ambalo liliweza kuletwa na makundi tofauti ya Kimaimai ambayo kwa sasa imejulikana kama Wazalendo. Lakini mapigano haya ya Axe Mikenge Bilalo Mbili hayakuwa mapigano ya muda mrefu. Baada ya muda mfupi sana kundi hili la wazalendo waliweza kukuja silaha na kurudi nyuma. Mapigano mengine makali sana, operesheni nyingine kubwa sana iliweza kuendelea Axe Mibunda, pale ambapo shambulizi liliweza kutoka sehemu ambayo imejulikana kama Ruhemba.
Shambulizi kali sana kutoka wazalendo iliweza kuinuka wakitokea sehemu hii ambayo imejulikana kama Ruhemba, pale ambapo kunapatikana Carriere Miniere ama sehemu ambapo wanachimba aina tofauti ya madini katika sehemu hii ya Ruhemba, pale ambapo sasa wazalendo waliweza kuinuka akienda kushambulia ngome za M23 Bar Twirwaneho ambazo zilikuwa zinapatikana sehemu ambayo imejulikana kama Katenga. Sasa Katenga hapa ndipo kuliweza kushinda operesheni kubwa sana sana kati ya pande zote mbili, baada ya shambulizi hilo kali kuinuka wakitoka sasa kwenye sehemu hiyo ambapo kuna chimbo aina tofauti ya madini. Sehemu hii ambayo imejulikana ama karieri hii imejulikana kama hii ni sehemu ambayo imejulikana kama jina Ruhemba, pale ambapo kunapatikana karieri ambayo imejulikana kama Filo, ambayo imejulikana kama Filo. Filo ni karieri miniere pale ambapo wanachimba aina tofauti ya madini, pale ambapo sasa wazalendo wanataka kuprotect ama kuprotege ili M23 pamoja na Twirwaneho wasije kufikia sehemu hii ya muhimu sana kwao, pale ambapo kuna mashimo mingi sana ambapo wanaingia na kuendelea kupata aina tofauti ya madini chini ya ardhi ya sehemu hiyo. Sasa kwanza asubuhi na mapema hapo jana operesheni iliweza kuibuka. Nafikiria ilikuwa ni kwanza masaa 4 saa 5 baada ya operesheni za Mikenge Bilalo mbili kutulia. Operesheni zingine ziliweza kuibuka ama kuripotiwa sehemu hii ya Katenga kwanza masaa 3 kuelekea saa 4 hadi saa 12 za jioni. Mambo ilikuwa ni moto bila moshi. Mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa vinasikika kwa hadi masaa za jioni saa 12 katika sehemu hii ya Katenga. Hapa ni Axe Mibunda, pale ambapo inasemekana kuwa mashambulizi ilikuwa ni makali sana bila ilikuwa ni moto bila moshi kati ya pande zote mbili. Hakuna bila ya mapigano haya ambayo tumeipata axe hiyo, sababu inasemekana kuwa zilifika masaa za usiku ikiwa operesheni hizo zinaendelea bado. Tunaendelea kufuatilia habari hizo sasa hivi, takuja na habari kamili kuhusu bila mapigano hayo ambayo yameripotiwa hapo jana Axe Mibunda, Axe Mikenge, Bilalo mbili, baada ya kuwasiliana na wale ambao wanapatikana sehemu hizo ama pale ambapo operesheni hizo kubwa ziliweza kuripotiwa. Baada ya mapigano makali sana ya hapo juzi, sehemu ambayo imejulikana kama Ruhemba, sehemu ambayo imejulikana kama Rumba, Rugezi na Nyagishasha. Hapo jana asubuhi na mapema, wazalendo waliweza kuinuka tena wakitaka kushambulia kwa mara nyingine. Sana sana ni sehemu ambayo imejulikana kama Kijombo, pale ambapo inasemekana kuwa sehemu hii kumefanyika operesheni ya muda mfupi, lakini mambo ilikuwa ni moto bila moshi. Inasemekana kuwa sehemu hii kumefariki wapiganaji wengi wengi sana na wengine wengi kujeruhiwa. Kwa upande wa M23 pamoja na Twirwaneho wametangaza kuwa waliweza kuwatega mtego na kuwa wapiganaji wengi sana sana tena zaidi, pale ambapo inasemekana kuwa zaidi ya 32 ama 32 waliweza kuaga dunia katika operesheni za hapo juzi na jana kwa upande wa wazalendo na wengine wengi kujeruhiwa vikali. Lakini pia kwa upande wa wazalendo wanasema kuwa wamepiga sana Twirwaneho pamoja na M23, wakisema kuwa vipoyo ama wale ambao wamejeruhiwa walikuwa ni wengi, wameendelea kuwasili mjini Minembwe. Kwa pande zote mbili wanaendelea kutangaza kuwa walipigwa sana tena zaidi. Lakini habari za kweli tena za kuaminika ni kuwa kwa pande zote mbili ni kweli waliweza kupoteza, hata kama hatujui idadi kamili, lakini pande zote mbili waliweza kupoteza wapiganaji wengi na wengine wengi waliweza kujeruhiwa vikali sana. Mabomu na makombora viliweza kuripotiwa kwa muda mfupi hapa pa Kijombo, lakini mambo yalikuwa ni mabaya sana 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 tena zaidi kati ya pande zote mbili sehemu hii. Lakini baada ya muda mfupi tu wazalendo waliweza kukunja silaha mara moja na kuelekea sehemu ambapo alikuwa ametoka, yaani ni sekta ya Lulenge, sehemu ambayo imejulikana kama Milimba nafikiria, Kagembe huko chini. Nafikiria ni Kagembe, alikuwa ametoka Kagembe. Hili ni shambulizi kali, kali sana ambalo lilikuwa linaongozwa na ndugu ambaye amejulikana kwa jina la Ekela na ndugu ambaye amejulikana kama Lufa wa Lufa nafikiria.
Hawa ni makanali kulingana na majina ambayo wanaendelea kujiita wenyewe kwa wenyewe, ni makanali katika makundi haya. Ekela sasa akisaidiwa na Lufa de Lufa ndio alikuwa anaongoza operesheni hizi, lakini inasemekana kuwa uongozi mkuu wa jeshi la Kongo pamoja na wazalendo waliweza kuwaita viongozi hao wawili wakidai kuwa walileta mashambulizi haya bila wao kujua ama kubaliana na wao, mashambulizi ambayo yamesababisha sasa upotevu wa raia wengine, wazalendo wengine kuaga dunia wengi sana na wengine kujeruhiwa. Nasemekana kuwa viongozi hao wawili waliweza kuitishwa kwenye headquarters za jeshi la Kongo huko sehemu hizo ambapo alikuwa ametoka, ili waende kuelezea kwa nini waliweza kuleta mashambulizi haya makali tena ya kumaliza na kuharibu maisha ya Wakongomani, vijana wadogo ambao wanaendelea kuaga dunia bila hatia yoyote, bila kufanya jambo lolote mbaya. Lakini ni vita ambavyo vyaendelea kuletwa na mambo ya siasa. Hata kama Wakongomani wengi hawajajua vita hivi vinalenga nini, lakini vita hivi ni siasa mtupu ambayo inaendelea kuletwa na wanasiasa wakiwa na malengo yao tofauti na yale ambayo yanajulikana kwenye uwanja wa mapigano. Sababu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kubwa sana. Sekta ya Lulenge peke yake ni kubwa sana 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 tena zaidi. Sehemu ambapo hakuna raia ama milieu inhabitée katika sekta hii ya Lulenge ni kubwa zaidi mara nyingi hata na mara 20 ya zile sehemu ambazo kumepatikana watu kwa sasa ama zile ambazo ni habitées kwa sasa. Sio hata mara 20, mara ya mia, mamia ya mara ya sehemu ambazo bado hazina watu wowote ambapo wanaishi. Lakini bado unapata kabila la Wabembe, Wafuliru, Wanyamulenge, sijui Wanyindu, wakiendelea kusema hapa ni kwetu, hii ni ardhi yetu ya mababu zetu, hatutaacha wengine wakiishi hapa. Sasa watu wengine wanaendelea kujiswali maswali mengi, je, kwani nyinyi wote mmeshindwa kutoshea? Kuna yule ambaye ameshindwa kutoshea pale ambapo alipo, sababu Wabembe pale ambapo alipo sehemu nyingi nyingi kubwa sana hawaishi. Ni misitu tu, ni milima, ni mabonde, hata hawalimi huku, hawafanyi chochote. Wanyamulenge pia ni hivyo, wako na sehemu kubwa sana ambapo hawaishi, hawalimi, hawafanyi chochote. Wafuliru ni hivyo na Wanyindu wote ni hivyo. Sehemu ni kubwa sana ambapo hawaishi, hawalimi, hawafanyi nini na hawatawahi maliza sehemu hizo. Lakini unapata wakipigania ati ni ardhi, ni sehemu, ni udongo wa baba zetu, wa babu zetu. Simuishi nyinyi wote sehemu hizo, sababu nyinyi wote inawatosha na bado hamjaendelea mbele, bado ni milima tu iko hapo, hakuna jambo lolote kwa sasa ambalo linaendelea. Kabla tuelekee mjini Doha kwenye meza ya mazungumzo, nataka nikuombe kama hujajiandikisha ama kusubscribe kwa chaneli yako, chaneli ya DRC News TV, na kuomba uendelee kufanya hivyo. Please like, share na comment ili na sisi tuendelee kukuletea habari za kweli tena za kuaminika kuhusu yale ambayo yanaendelea kwa sasa sehemu nyingi tofauti, ikiwemo kwa siasa, kwenye meza ya mazungumzo, kwenye uwanja wa mapigano. Tumejitolea kuletea habari za kweli tena za kuaminika, tofauti na habari zingine ambazo naendelea kuletewa na vyanzo vingi tofauti, wakikudanganya tu na kumbe ni uongo mtupu, na baadaye mnakuja kujua ukweli kupitia vyanzo vingine kama chanzo hiki chetu cha DRC.